Yo yo, kumbuka tu ni lile kipindi ambalo linakulisha chakula cha ubongo, madini yaliyo chini ya mgodi. Uko na mimi Deco B, na hakikisha kuwa nakupa info, nakupa taarifa, nakupa details au vipi, na kusogeza kuyajua madini yaliyo chini ya mgodi zaidi au vipi. Hii ni Kiswahili TV, hakikisha una subscribe kisha unabonyeza kengele ili uwe wa kwanza kupata madini yaliyo chini ya mgodi. E bana, leo nakusogezea DJ maarufu na ambaye alishawahi kula mkwanja mrefu zaidi duniani. Basi unaambiwa klabu ya Las Vegas iliyoko nchini Marekani inaingia kwenye historia ya kipekee zaidi kwa kuwalipa ma DJ wake vizuri zaidi na kupiga mkwanja mrefu zaidi kuliko ma DJ wengine wote duniani. Basi unaambiwa mwaka 2015 DJ ambaye alikuwa anapiga mziki katika klabu ya Las Vegas, DJ Calvin Harris, unaambiwa kuwa usiku mmoja alikuwa anatengeneza dola zisizopungua 631,000. Basi unaambiwa DJ Calvin Harris hizo dola alizokuwa anazikusanya kwa usiku mmoja, malipo yake kwa mwezi ni sawasawa na milioni 398 pesa za kibongobongo. Na kwa mwaka DJ Calvin Harris alikuwa anaingiza zaidi ya bilioni 4 na milioni 776. DJ ambaye ulisha kumwona analipo pesa nyingi au kusikia ni sawasawa na shilingi ngapi kwa mwezi au kwa mwaka? E bana, niandikie kwenye comment hapo chini. Usisahau kutiririka, lakini pia ushauri wako kuhusiana na kipindi, details, info unazionaje? Kumbuka tu, yani madini yaliyo chini ya mgodi. Ulikuwa na mimi Deco B, lakini cha msingi ni kipi? Usisahau kusubscribe Kiswahili TV ili uweze kuishi chini ya madini yaliyo chini ya mgodi. Karibu sana.